Itakuwa ndo mambo yake. Yaani kaniuzi tena ajui tumpige wewe.
Nimefanyaje?
Huyu unamjua mjui.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Hebu ngoja kwanza, kwani mimi nimefanyaje?
We, tuelezee ilikuwaje?
Dada, huyu kanyambia nije kwake, nije kulala naye na kaniibia na kunikopa kanikopa.
Anasema hivi wamebebana baa, wamepelekana geto. Afu anakuja kumkata kamwibia hadi simu yake. Yaani kamwibia, yani shenzi ili anadaiwa.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, jamani, ngojeni kwanza.
Mimi niwaeleze.
Jamani, ngojeni kwanza niwaeleze.
Nimeumia kidogo.
Ongea.
Neema, nimekwambia usinifuate. Unataka mtaa mzima wajue tulikuwa tunafanya nini?
Hi, we vipi? Kwenye mjumba tuliko wote sasa hivi unajifanya kunikataa.
Sawa, kwenye mjumba tulikuwa wote. Nisikilize nikwambie Neema, don't follow me. Tukutane kesho shuleni, sawa?
Samaki mkunje angali mbichi, kukwetu wabichi na bado hawakunjiki. Familia yetu majanga.
Watu si watoto.
Kwani nyinyi mlikuwa mnatakaje? Labda mbona sielewi? Eh? Nyinyi mlikuwa mnatakaje?
Si baba juu.
Nyinyi mlikuwa mnatakaje kwani?
Lipa ulichochukua, lipa.
Naomba niwaambie ule ukweli.
Unavyoongea na sisi kaza sauti kubwa kama kona kuzimu.
Ndo naongea, ndo naongea. Huyu jamaa nimemkuta jana kalewa baa, nimemsaidia kaja kalala hapa kwangu. Cha ajabu asubuhi mimi simuoni. Sasa mnavyokuja hivi na sakata la nini?
Eh?
Anasema hivi kwamba yeye alimsaidia tu. Hakuna chochote kilichoendelea. Wewe unatukuta si watoto eh? Unatukuta si wenda wazimu tumezaliwa leo eh?
Kwa hiyo anatishia ananiambia mwanajeshi bila mgopa mwanajeshi ananiambia.
Tupe chetu tondoke, tupe chetu tondoke babu wewe.
Toa unachodaiwa eh? Au nianze hapa?
Mnataka shingapi?
Shegesha maokoto. Watoto wa mjini wanaita
Tupe hela.
Shingapi labda niwape?
30,000.
Mwanaume umesimama, tutoa hela au tukuanzishie hapa?
Anafanya nini bwana kuvua nguo?
Anatoa hela.
Unabwakia nani mshenzi wewe?
Na urudie tena siku nyingine.
Saidie basi wewe
Nikusaidie kitu gani? Afu ukiona sura nyingine siku nyingine ni sura kimbia.
So guys, no discussion. Sasa tukaenda.
Yaani hapo umeingia mtoto cha kilema, mguu dala mkono dala, chukua hiyo. Pumbavu wewe.
Na siku nyingine ukitaka nikupe, mimi nakupa. Umu tu.
Oh, baridi tu mwanangu, fresh tu mwanangu.
Umeamua kunifanyia hivyo, baridi tu mwanangu. Tutakutana tu, sisi ni binadamu tu. Asa nyie mnacheka nini huko?
Blaza utaniua bure, mimi lako nimekwambia nitakupatia haki ya Mungu tena blaza. Mimi mzigo wako nitakuletea. Naomba usiniue blaza, mimi nitakuletea hela yako haki ya Mungu tena. Si unajua tena mazingira yangu kama sijapata mimi mzigo wako nitakuletea blaza. Haki ya mama nitakuletea mzigo wako.
Usifanye hivyo, usiue blaza. Usiue blaza.
Familia yetu majanga. Kaka Chris Malinda kashakata.
Mda kuchanga kila mtu anaingia koda yake. Mda kula mmesimamisha makobwe kama mmejigonga. Washezi ndiye jana leo nimechanga bibi sasa nione mtu analeta fujo hapa. Wewe utakula hichi hapa cha kwako baadaye. Na utakula hichi hapa afu hichi hapa cha kwako. Hii hapa mboga ya baadaye. Dakika silete basi ala. Azedi kula sabda shagadi ndio mmeshiba. Iangalie misula yao kwanza. Kwenye kuchangisha hela kula mnaangalia pembeni. Kwenye kula mijicho inawatoka.
Yaani udada wako akichanga yeye tu hela mboga, yani humu ndani hatupumui.
Asemaje wewe?
Anasema hivi, wewe ukichanga hela tupumui, ila dada umezidi. Yaani wewe siku ukitoa tu hela tu tunanyanyasika humu ndani, kwa tusile kwa amani au?
Abwana jie.
Mshezi mwenyewe, kwani mimi mmefanya kosa gani kukwambia ukimaliza kula ufanye kazi mpaka uniambie mshezi? Ushachoka kukaa ubundaji. Ndio maana unalala.
Okay, so guys, no discussion. Tuendeleeni kula jamani.
Yaani kaka muda mwingine nachoka hadi kuishi na huyu sasa.
Asemaje?
Kaka yako nani?
Asemaje?
Kwa hiyo dada au?
Ukome tena kuniita kaka.
Kwa unanikataa?
Umwite huyo dada yako.
Asemaje? Asemaje huyu?
Kama hawezi je, nyie ongeeni mimi nakula.
Mshezi mwenyewe bila kuuliza asemaje unatukana umeshiba utajajuka hapa. Uone kombe lake kamejigonga.
Ninyi kila siku makelele tu hapa nyumbani.
Na mkimaliza kula mjanyuke moshe vyombo, mkimaliza kula mnakunguta bakali yenu mnaondoka, nitawakomesha.
Dada umemwona Chris kachukua nyama yangu?
Huyu namfahamu, usiue blaza, nakuomba tafadhali.
Blaza, blaza atalipa blaza.
Naomba msamee blaza, mimi niko tayari kwa lolote lile. Kama unamdai basi mimi nitalipa. Niko tayari kumdhamini.
Unajua thamani ya mzigo aliochukua huyo?
Licha ya hivyo lakini kama unamdai pesa, kama ni pesa mimi nitalipa, tutashirikiana naye tutakulipa blaza.
Msipolipa hili deni, wote wawili mtajuta.
Takulipa blaza.
Unazingua mwanetu, utakuja kufa siku moja. Yaani wewe mtoto wa kike tafuta kazi za kufanya. Mwanetu mimi nakuaminia na napita hapa mitaani na kuonaona, alafu tena unataka kufa hapa. Mimi ndio maana nimekusaidia, ila siku nyingine sikusaidii.
Sawa mwanetu, nimekuelewa. Kuna ile hakuna mbambamba mwanetu.
Ah, hujawahi kufeli mwanetu, ila chunga sasa hizi tamaa tamaa achana nazo.
Mwanetu. Sawa sawa, sijali kama kawa kama dawa kama kawaida.
Ah, mzingua mwanetu, wewe unazingua.
Asante blaza, sijali.
Poa poa, hamna noma, hamna noma. Poa mwanetu eh. Mwanetu. Poa mwanetu.
Asemaje?
Chris kachukua nyama yangu.
Shaza hivyo. Kwa hiyo kama maji yamekatika unashinda kujiongeza kwenda kwenye bomba la jirani. Mimi kila siku nanunua maji, sina hela bwana.
Nyama yako nimechukua muda gani?
Umechukua wewe ndo mlafi peke yako.
Msigombane, mnagombania nini? Mnagombania nini?
Nyama yangu haipo. Dada Samia hapa ananipiga na pinga.
Hasa kwani si mkubwa kumalizia mfupa kuna shida gani ndugu yangu?
Amesema nikamalizia mfupa.
Msigombane, mimi napenda wote ndugu zangu, je ndugu wa baba mmoja sawa. Imebaki mboga kidogo hapa, ngoja nikutolee.
Lakini nyama yake kala mwenyewe, unamuongezea nyama tu kwa kumuonea.
Umechukua wewe.
Ikisha hiyo mimi sina hela nyingine.
Na mimi niongezee.
Nyingine nakukanda sasa hivi. Kwa sababu yako wewe. Juu likoje? Ulafi tu.
Asemaje?
Na wewe siku nyingine utegeshe masikio yako, sio kila kitu mpaka uulize.
Nilikwambia sikii, umejionea mpaka unaenda kujibajaba.
Jamangu iko wapi? Naongea na nyie, jamangu iko wapi?
Kachukua pilisi.
Kachukua huyu hapo mdogo wako.
Akwenda kupiga na tonge la ugali. Mimi nachukua nyama muda gani?
Si umechukua wewe?
Ah, mimi sitaki mgombani. Kuna mboga imebakia jioni bila chukua hii.
Dada ni huyu huyu.
Mmesikia je? Msione kama vile mimi mmenikoboa na jioni hamna kula washezi je. Mboga hii hapa ndio ya mwisho, hamna mboga bakuli ile hapa ndio wajinga jiji. Takula mboga zangu tu na ndio ya mwisho shaisha.
Familia yetu majanga.
Wewe ndo mlafi peke yako.
Msigombane, mnagombania nini? Ndugu adabu, naona nimeweka begani, mnataka kunipanda kichwani, mnataka kunipandisha mimi mashetani yangu washenzi je. Kwa nini mgombane kwanza mnakula?
Si huyu hapa mdogo wako.
Ana mboga gani? Bana mnakula. Hamna kula, katafuteni sehemu ya kula. Wapumbavu.
Tulikizi wimpenda sasa mpa sokole wa bibi jamba janga tega kiuso mtaani tafulani udangaji habari ya mjini. Ndo kwetu, ndo kwetu, ndo kwetu, ndo kwetu, ndo kwetu.
Samaki mkunje angali mbichi, kukwetu wabichi na bado hawakunjiki. Familia yetu majanga, kaka Chris Malinda kashakata. Ah, purururururururu. Ah, purururururururu. Ah, purururururururu.
Saidi, yule ni nani?
Kaka, yule ni rafiki yangu tu, alikuja tujisomee.
Mjisomee. Kumbuka yule ni mwanafunzi wa kike na wewe ni mwanafunzi wa kiume, maana jinsia mbili tofauti. Unataka kuniletea matatizo hapa? Yaani nikulee, nikusomeshe, yote haya unanitegemea mimi na bado unataka kuniletea matatizo mengine.
Hapana kaka, unavyofikiria sivyo. Alikuja kwa ajili ya kujisomea tu.
Listen to me. Kukitokea upumbavu wowote usije ukanishirikisha, sawa? Sasa unaacha kusoma, unafuata upuuzi. Endelea kujisomea.
Ah, purururururururu. Ah, purururururururu. Ah, purururururururu.
Mimi nilijua tu, ona sasa. Nilimwambia asije tangu tupo shuleni, kang'ang'ania sasa ona yalotokea.
Samaki mkunje angali mbichi, wabichi na bado hawakunjiki. Familia yetu majanga, kaka Chris Malinda kashakata.
We Neema. Wewe unaoma? We. Umeenda kutapika? Alafu homa huna we. Wewe kwa nini mwezi umeona? Kwa nini mwezi huu hujaona alafu umeenda kutapika na homa huna? Wewe umekutana na mtu kwani? Hujakutana na mtu yote? Wewe. Hujakutana na mtu? Wakati nakuona unakwambia. Nyanyuka hapa, sema hapa. Wewe kumbe shetani eh? Nyanyuka! Wewe. Niambie una mimba una nini?
Na mimi ya Saidi.
Ya nani? Ah, jamani. Wewe, hivi kumbe mtoto una adabu kabisa. Begi lako twende ndo kwa dada. Unisikie? Nyanyuka sasa. Haya, kwenda kata begi huko. Shenzi wewe. Mtoto kumbe shetani kasema mguu mmoja eh? Yaani huyo Saidi leo nikienda Atanitambua. Yaani maisha yangu mimi magumu, nikaacha kulea yeye, nije kulea tena mjukuu. We! Sasa fanya haraka, naenda kubadilisha nguo, nikitoka nikukutosha toka huko nje hapa na begi lako. Wala sasa naenda shule, kumbe shule yenyewe ndo kwa usaidi eh. Shetani mmoja we. Mungu wangu we. Hivi kwanza hebu ngoja nikuulize. Yaani mimi nahangaika asubuhi naenda kutafuta hela ya kula, nakuja napika chakula nakula, mashavu kama mbaya panya. Alafu unatoka na hapa unataka kwenda kusoma shule, unaenda kwa mabwana zako. Na wewe. Hebu simama hapa. Wewe niambie mimba mwenyewe nani?
Ya Saidi.
Ya Saidi, una hakika mimba Saidi?
Ndio mama.
Yaani mimi sijakazaisha katoka hapa kaenda kuanzisha timbwili, alafu anaenda kupatia niani, kumbe mimba sasa Saidi, una hakika ya Saidi?
Ndio ni ya Saidi.
Ya Saidi.
Yaani tu mama, nikwambie ukweli. Siku ile nililala na wanaume watatu. Mara nikaenda kwa Juma ndio nikaenda na kwa Saidi.
Ha! Wewe mtoto wewe, hivi mzima kwa kichwani wewe? Sasa hii siku moja wanaume watatu, Asumani, Juma, Saidi, unaposema mimba Saidi, una hakika naye vipi? Sasa wewe mtoto, hivyo hiyo sehemu asili imekuwa sehemu asili ya Umoja wa Mataifa. Maana kila mtu kaenda kafunua. Wewe una shida gani katika kichwa chako wewe? Ubongo wako umeyumba wewe.
Nisamee mama.
Sio nisamee, nakwambia niambie kwa nini unasema Saidi? Kama kweli wewe uko watu siku moja umetembea na watu watatu. Wewe mimi wewe una kitu kabisa. Wewe. Yaani wewe siku moja ukaenda kulala na Asumani, ukaenda kulala na Juma, ukaenda kulala na Saidi. Sasa unavyojua mimba ya nani mwenyewe?
Nisamee mama, sijui.
Ndio maana kuuliza wewe mimba tunavyofuata wewe Saidi, unataka kuzalisha kitambo tukapima DNA kule.
Itakuwa ya Saidi tu.
Ya Saidi kivipi itakuwa Saidi tu wewe Saidi ndio umempenda?
Nisamee mama.
Nyanyuka nyanyuka bwana, usiletee kichwa cha akili utatafuta jasho ni Saidi. Niambie Saidi ndio unampenda? Sasa mbona unang'ang'ania Saidi? Una uhakika? Sasa kumbe ya nani?
Nisamee mama.
Niambie ya nani? Sio nisamehe, hata Yesu aliomba msamaha na bado hajasamehewa.
Ni ya wote.
Ya wote. Wewe ndani una watoto watatu. Unafanya nini utapiga kitu? Na ukitoka na hapa, yani
Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Nilikuwa naomba kazi.
Kazi gani ambayo ulikuwa unaomba?
Naweza kazi yoyote.
Sasa dada yangu mimi mwenyewe ni msela hapa, nimetoka kufua vinguo vyangu hapa na wewe unahitaji kazi. Mimi nitakupa kazi gani sasa? Mimi maisha yangu yenyewe ya kisela tu, yani sihitaji hata mfanya kazi.
Kama wewe ni msela, pale unapotoka kazini mimi naweza hata nikawa tu na kanda kanda.
Ha? Sasa unatafuta kazi, unatafuta mwanaume.
Mimi nataka vyote vyote.
Vyote vyote nini? Mjichenge bana. Hebu ondoka. Pia akakuitia watu bure. Umeambiwa mimi nahitaji mfanya kazi hapa. Eti nikukande kande, yani ukiwa umechoka, umechoka kivipi? Wewe mtoka hapa mara moja.
Sasa mimi hapa nina kazi ya kuwafuatilia mmoja mmoja. Huyo Asumani nitamfuatilia, na huyo Saidi nitamfuatilia, na huyo Juma nitamfuatilia. Wewe si ndo Saidi eh?
Hapana mama, shikamoo.
Shika ya kwako na wewe mpelekee mwenyewe mo. Nakuuliza wewe si ndo Saidi unaharibu maisha ya watu. Nakuuliza wewe si unajua mwanafunzi kwa nini unampa mimba? Njoo, mbona unaondoka? Ina maana unaanza. Aha. Wewe yaani kapone yako. Sasa nina kazi ya kuwafuatilia mmoja mmoja. Nitaanza na wewe na nitafuata wewe haya na nitafuata wewe Juma vile vile. Yaani mwende ukiwakuta tu kitu tu. Ha!